Karibu tena siku nyingine ya baraka na utukufu ambao Bwana Yesu ameifanya kwa ajili yetu. This is the Kingdom Marriage Academy and we have a mission to build and to rebuild kingdom marriage and families by divine wisdom, by the word of God. Hapa ni mahali ambako mitazamo inabadilishwa. Hapa ni mahali ambapo unapokea maarifa ya kiungu kwa habari ya mahusiano na ndoa na familia, na la ushi tu kupata maarifa ya kiungu, unapokea na uwezesho wa kiungu utakao kusaidia kuwa na ndoa ya baraka. Na majira haya tulikuwa tunajifunza kwa habari ya sheria za ndoa. Kuanzia Jumapili tumeanza kujifunza sheria za ndoa pale kanisani, na mtumishi wa Mungu Pastor Evelyn Eskaka alianza kutufundisha kwa habari ya sheria ya kwanza inaitwa the law of living and cleaving, sheria ya kuacha na kuambatana, na tutaendelea na hiyo sheria na sheria zingine Jumapili hii pale kanisani. Lakini kuanzia Jumatatu tumeanza kujifunza sheria zingine kadha wa kadha. Tulianza kujifunza kwa habari ya ndoa kama kiumbe. Tukaona ndoa kama kiumbe kuna vyakula ambavyo inakula, na tukaona vyakula zaidi ya saba ambavyo vina form mlo kamili. Na tukaendelea mbele kidogo, moja kati ya mlo ambao tulisema, tukasema ndoa inakula your mindset, inakula mtazamo wako. So you must give intellectual diet. Aina ya mtazamo, aina ya mindset ambayo unayo itaamua aina ya ndoa utakayokuwa nayo, either ndoa nzuri au ndoa mbaya. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu anaweza akainuka kwenye eneo lote la maisha zaidi ya ukubwa wa mtazamo wake. So ukiwa na mtazamo wa kushindwa utashindwa, ukiwa na mtazamo wa kushinda utashinda, kwa sababu Mithali 23 mstari wa 7 anasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. So kama unataka kuwa na ndoa nzuri, lazima uanze kwanza kushughulika na mtazamo wako wa namna unavyoiona ndoa na various components as far as marriage is concerned. Na Mungu aliwahi tuambia kabisa kwenye Warumi 12 mstari wa 2 kwa kinywa cha Mtume Paulo ya kwamba moja kati ya kitu ambacho tunapaswa kuepuka nacho ni kufuatisha namna ya dunia hii, kufuatisha culture, kufuatisha mindset, the way watu wanaendesha vitu. Tusifuatishe. Sisi ya kwetu tunapaswa tufuatishe kile neno la Mungu limesema. Na namna mojawapo ya kuweza kuwa na uwezo wa kufuatisha neno la Mungu ni kwa kugeuzwa kwa kufanywa upya nia yako, kwa kugeuzwa kwa kufanywa upya nia yako by the word of God. So my assignment kwenye hii series nilikuwa na kuonesha nafasi ya mtazamo inavyoweza kuamua uzuri au ubaya wa ndoa. Watu wengi wanafeli ndoa hata kabla hawajaingia kwenye ndoa kwa sababu ya aina ya mtazamo walionao kwa habari ya ndoa. Sasa nikakuonesha baadhi ya mitazamo mibaya ambayo imezalisha ndoa mbaya ambayo inabidi ibomolewe. Kwa mfano nikasema huu mtazamo wa kwamba ndoa ni 50/50 sio mtazamo wa kiungu. Mtazamo wa kiungu ni kwamba ndoa ni 100 kwa 100. Huyu anatoa 100, huyu anatoa 100, tunachanganya 100 za kila eneo la maisha yako tunachanganya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu wengine wana mtazamo wa kwamba ndoa itajiendesha yenyewe, yani if it will work out then it's okay, if it won't then it's okay. Yani kwamba mtu it's by chance, yani yeye ukimuuliza una uhakika utafanikiwa kwenye ndoa? Sasa unajua mambo ya ndoa bwana, ikiwa kama ikitokea kama ipo ipo tu. No, huo ni mtazamo mbaya. Tukakubaliana kwamba ndoa njema zote zinatengenezwa na wahusika wawili. Ukiona kuna ndoa nzuri, ujue kabisa kuna watu wameitengeneza. Haleluya. Tukaona mitazamo mingine ambayo sio mizuri. Watu wengine wanaamini ndoa ni jambo tu la kijamii, halihitaji Mungu. Yaani mambo ya ndoa hayahitaji Mungu kabisa. Hahitaji Mungu. Yaani it's just a social union. It does not need God at all. Mwambia usimchanganye Mungu na mambo ya ndoa. No, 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 no. Mwanzilishi wa ndoa, Mwanzo 2:18, hapo Mungu akasema si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Zaburi 127 mstari wa kwanza, Bwana asipoijenga nyumba wajengao wafanya nini? Kazi bure. Mhubiri 4 mstari wa 12, kamba ya nyuzi tatu haikatiki, mke, mme na Mungu. So marriage is not just a social union, it's a spiritual thing. Na nilifundisha the spirituality of marriage kwa wale ambao wanakumbuka. Haleluya. Kuna watu wengine wanasema marriage, nani, ndoa ni utapeli tu, marriage is a scam. Nikamwambia ndoa, marriage is not a scam.
Marriage, ndoa ni kitu cha heshima sana, ni kitu cha kuheshimiwa na kila mtu. Ndoa inaheshimiwa na kila mtu. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni kitu cha heshima. Kama Mungu anasema apataye mke apata kitu chema, unaniambiaje ndoa ni kitu kibaya? Kama bora wawili kuliko mmoja, unaniambiaje ndoa ni kitu kibaya? So ukibadilisha namna yako ya kuona mambo, utabadilisha matokeo yatakayotokea kwenye maisha yako. Tuliona vitu vingi vingi vingi. Kwa mfano watu wakawa wengine wanasema unajua hairuhusiwi kushika simu ya mume wako. Nikamwambia yaani wewe shika simu ya mume wako, kagua hadi message, it's okay. In fact sio simu sio ya mume wako, ni simu yako. Nyewe wawili sio mwili, nyie ni mwili mmoja. Kwa kama ni mwili mmoja, simu ya kwake ni ya kwako, ya kwake ni ya kwake. Kagua kila mahali, ingia inbox, ingia kila mahali. Kuna watu wanasema mwanaume kutoka nje ya ndoa ni jambo la kawaida. Unakuta binti kabisa anakwambia hamna mwanaume ambaye anaweza akatulia na mwanamke mmoja. Ukiingia na huo mtazamo, you are a failure in marriage. Kweli ni kwamba anakwambia kwenye Mithali 5 ule mstari wa 13 hapo 16, 15, 16 anaonyesha pale kabisa ise mke mmoja kwa mwanaume mmoja anatosha. Ndio maana Adamu aliumbiwa mwanamke mmoja. Tumeelewana vizuri eh? Hiyo ni baadhi ya mitazamo ambayo inajenga mindset za watu na inasababisha watu wawe na ndoa mbaya. Mtanisaidia kuniandikia hapo baadhi ya mitazamo mingine ambayo unaifahamu, ambayo unajua ni maneno ambayo watu wanaongea huko mtaani na unajua kabisa haya yanaweza kuzalisha ndoa mbaya. Utanisaidia kuandika hapo, nitakuwa nasoma moja moja wakati naendelea kufundisha wale wengine walioko kule mtandaoni. Na nataka niendelee leo na mitazamo mingine mibaya. Kama Mungu atatusaidia tukimaliza, then it will be very fine. Na kesho itakuwa ni session yetu ya maswali na majibu. Ninaomba kama una swali, ninaomba uniandikie inbox ili kesho nikifika mimi nianze kujibu moja kwa moja. Please, naomba uniandikie maswali ulionayo, mniandikie inbox, then mimi nikifika nitaanza kuyajibu. Maswali ambayo nitayapa kipaumbele ni yale ambayo umeniandikia inbox. Wale walioniandikia inbox ndio maswali ambayo nitaanza nayo kipaumbele. Tumeelewana vizuri eh? Kama huwezi kuandika, nitumie voice note hata sekunde 30, isizidi dakika moja. Explain kwa ndani ya dakika moja umaliza kila kitu. Haleluya. Tuendelee na baadhi ya mentality ambazo watu wanazo ambazo zinazalisha ndoa mbaya. Mentality nyingine ipo kwa wanawake. Wanawake wana mentality ya kwamba wameambiwa kwamba mwanaume asikuzingue, unaweza kuzaa na mwanamume then ukajilelea watoto wako. Tunaita single mother syndrome. Ninafahamu kuna watu ambao ni masingle mother bila kupenda. Wengine kwa bahati mbaya wamefiwa na waume zao, wengine bahati mbaya mwanaume tu aliamua kuzingua. Lakini kuna watu, kuna hii mentality ambayo inapenyezwa na adui kwenye familia. Mtu anakuambia hawa wanaume wasikusumbue, wewe kikubwa tafuta hela zako, ukishapata hela zako tafuta mwanaume mmoja azaa naye, ukishazaa naye wewe azae na wewe, usiolewe, there's no need to be married. Mambo ya kukaa unakuwa mtumwa chini ya mwanaume mmoja, there's no need. Wewe kwa unachotaka ni unataka mtoto tu. Wewe pata mtoto na mwanaume, subiri kwanza. Huyo mwanaume unayepata naye mtoto kwa namna hiyo, huo sio uzinzi? Au nyinyi mnahitaji? Mnaendozi uzinzi? Huo ni uzinzi. Yaani upate mimba, upate ujauzito na mwanaume tu from nowhere, hamjaoana, hamjafunga ndoa, akupe tu mtoto. Huo ni uzinzi. Ni uzinzi kwa herufi kubwa. Lakini pia unaponiambia wewe mwanaume asikusumbue, anaweza akanipa mtoto afa akaondoka zake. Listen to me very careful. Mpaka unaongea maneno hayo, kuna a certain dimension of trauma na dysfunctionality unayo. Kwa sababu Mungu alivyoumba familia alitaka watoto walelewe na baba na mama. Mtu yeyote ambaye amemiss kulelewa na baba, amemiss kulelewa na mama, alilelewa na mzazi mmoja, kuna dysfunctionality anayo hata kama hajui. Hii nimefanya study kabisa, ninafahamu mtu yeyote ambaye amelelewa na mama peke yake au amelelewa na baba peke yake ana dysfunctionality, whether anajua au hajui. Labda kama amewahi fanya bidii za kuweza kujisaidia kwenye dysfunctionality yake. Kwa sababu a functional family, familia ambayo Mungu alikusudia ilipaswa kuwa na baba, mama na watoto. So unaposema mimi kikubwa anipe tu watoto, wewe kijana wa kiume ambaye unamlea wewe mwanamke peke yako hajawahi kuona father figure vizuri, na dunia yenyewe ilivyoharibika hivi. No wonder kuna wengine unashangaa mtu amekuwa gay.
Tumeelewana vizuri? So usije ukaingia kwenye huo mtego. Yaani mwanaume akikuzingua wewe achana naye. Kikubwa amekupa watoto. No, watoto wanapaswa kulelewa na baba na mama. Mungu ana hekima sana. Mabinti wanapaswa kulelewa na baba zao kwa sababu the first lover of a woman is her father. Mpenzi wa kwanza wa binti ni baba yake. Ndio maana tunaona kuna mabinti wengine wameingia kwenye mahusiano mabaya mabovu. Kwa nini? Kwa sababu tu kuna kijana mmoja alikuja alionyesha kumjali, kumpenda, upendo ambao alipaswa kuonyeshwa na baba yake. Anajikuta ameingia mahali pagumu na hawezi kutoka. Au anaingia mahali pagumu palipoharibu hatima yake. Tumeona vijana wa kiume ambao wamelelewa na mama zao peke yao. Yaani they turned into something else. Kuna mwingine anasema wewe usiseme hivyo. Yaani wewe mbona mimi nimelelewa na mama na niko vizuri. Nisikize vizuri. Sio kama natukana. Sio kama ninapuuza nafasi ya kulelewa. In fact, mimi mwenyewe nimelelewa na mama. Mimi nimelelewa na mama. Kuanzia mimi baba yangu alifariki nikiwa darasa la 4. So nimelelewa na mama. Kwa hiyo ninaelewa, lakini nakwambia ukweli, nimefanya study mimi. Nimefanya study, nimekutana na kesi nyingi, nimekuja kuconclude mtu yeyote aliyelelewa na mzazi mmoja, kuna mahali kuna nati hazijakaa sawa. Labda apate msaada au ajue namna ya kusaidiwa au alisaidiwa kwa namna moja au nyingine. Kuna wanaume ni wagumu, hawajui hata namna ya kuishi na wanawake. Kwa nini? Kwa sababu yeye alilelewaga na baba tu peke yake. Yaani naishia kusema they are not romantic. Huo romantic alijifunzia wapi? Huo romantic alijifunzia wapi? Kwa hiyo tunawalaumu watu bure. Tunawalaumu watu bure. Point yangu ya msingi nataka nikuoneshe kwamba hizi syndrome ya kwamba ya single mothers hii ni agenda ya kuzimu kabisa, ni agenda ya kuzimu ya kishetani inayopenyezwa mdogo mdogo ya kuonesha kwamba mwanamke anaweza akajipatia tu mtoto, watoto afu asiwe na mwanaume, and it's not a big deal. It's a big deal. I'm telling the truth. Ukiingia na huo mtazamo unaingia kwenye ndoa ambayo imeshavunjika kabla hujakaa kwenye ndoa. Na mtumishi wa Mungu hapa, yes. Ehe. Anasemaje? Anasema huyo ni mwalimu, anasema ehe, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Mwingine anasema wanaona aibu. Mwingine anasema ameshuhudia watoto wanafunzi asilimia kubwa waliolelewa na mama tu wanasumbua sana kitabia. Mwingine anasema watu wanaamini kwenye ndoa kukiwa na pesa ya kutosha basi lazima iwe ndoa nzuri. Ni uongo. Ukisema ndoa nzuri, asilimia zaidi ya 80 ya mabilionea duniani ndoa zao zimevunjika. Haya, tuendelee kitu kingine. Kuna aina fulani ya mtazamo mwingine ambao wanao hasa wanaume. Wanakwambia baba ndio final say, haulizwi wala hawajibiki kwa yeyote. Yaani baba ndio simba wa kabila la familia. Traditional marriages. Umeona mtumishi wa Mungu hapa anasema, unaona hii ni dysfunctionality, yani hiyo ambayo umepitia mtumishi wa Mungu wa Afro Gospel, hata mimi nimeipitia, naielewa. Naielewa. Anasema kama mimi kumuita mtu baba imenichukua miaka zaidi ya 17. Hata kumuita, unaona hadi kumuita mchungaji, mimi mwenyewe nisumbua. Mara ya kwanza baba Bishop Kabigumila anatufundisha somo la ubaba wa kiroho, nilimuelewa. Lakini kumuita baba nilikuwa siwezi kwa sababu sijawahi kuwa na mtu nayemuita baba hivyo. It took me, yani mimi ilikuwa ni deliverance, Mungu alinisaidia, alinifanyia deliverance. Nakumbuka history, sijui kama baba alikuwa anakumbuka history. Baba alifundisha somo la spiritual fatherhood, mentorship, covenant sisters and brothers. Alifundisha vizuri, it was very powerful subject. Nilimuelewa vizuri, nilielewa I need a father. Na sio tu I need a father, niligundua mimi baba yangu ni Bishop Kabigumila. Those time alikuwa bishop, alikuwa ni pastor. Alipomaliza nakumbuka sana kana nasema nitamhitaji baba. Nakumbuka nilimfuata baada ya ibada nikamwambia mtumishi wa Mungu, pastor, mimi kiukweli siwezi kukuita baba. Yaani ashumu kwanza hiyo audacity, yani unamfuata mchungaji wako ametoka kufundisha somo la ubaba unaambia I cannot call you a father. Kuna shida, ndio maana nakwambia dysfunctionality hiyo. Kwa sababu mtu yote alielewa na baba, baba kuna namna ana kautisho fulani. Mimi Divine Joshua ananipenda, anaweza akacheza na mimi akafanya nini? Kuna kitu anaweza akafanya mamake akamkataza afa akaendelea. Mimi nikisema we acha. Yaani ghafla unashangaa ametulia. Nikimwambia nenda muda wa kulala lala. Anaweza kana ruka ruka hapo mama amelala dini.
Anaendelea anarukaruka. Hadi anarukaruka. Nikisema mimi wewe Divine, ni muda wa kulala. Nenda kalale. Unashangaa huyo mdogo mdogo titi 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 kalala. Katulia. Na sio kama anamtisha, yani Mungu amemwekea hiyo kitu. Hii kitu ipo. Hivi unajua hata nyani wana akili, wanajua mwanaume ni nani. Nyani anaweza akafukuzwa na mwanamke na asiondoke. Akija mwanaume anakimbia. Do you get what I'm saying? Sawa. Mimi ile story ya baba mimi aliniambia tu hamna shida. Wewe hata usiniite baba, wewe niite hata pastor unavyoona wewe. Alivyoniambia vile kuna kitu kikavunjika ndani nikaanza kumuita baba. Lakini for the first time kwa unaniambiaje kwamba hakuna dysfunctionality hapo? Anyway, sawa. Nilikuwa naelezea hapa kwamba kuna watu ambao mtu anaingia kwenye ndoa, kwa mfano ukuta kijana wa kiume hapo, kwa mfano mtumishi wa Mungu Pastor Talemo, anaingia kwenye ndoa anasema mwanaume aguswi, mwanaume aulizwi, mwanaume ndo simba wa kabila la familia. Unakuta eti mwanaume anarudi saa 6 usiku, aieleweke alitoka wapi, anasema ule wako, ukimuuliza unakula makofi. Anakwambia uli humu ndani, watoto hawasomi, utaondoka. That's a traditional marriage. That's not a kingdom marriage. Ile kwamba ulishuhudia baba yako anampiga mama yako, anajifanya ndo simba wa kabila familia, baba aulizwi, baba. Yaani watoto wakisikia baba ametoka, baba anaingia ndani, unasikia watoto speed wako chumbani wamelala, ghafla usingizi wa ghafla umewapata. It should not be so. Haipaswi kuwa hivyo. Haipaswi kuwa hivyo. Baba unatisha. Mke haulizi chochote. Yaani wewe ukisema ndo final say. Mbona neno la Mungu limesema mwanaume ni kichwa cha familia. Sikiliza nikwambie kitu. It's very true, the word of God says so. Mwanaume ni kichwa cha familia na itabaki kuwa hivyo na haiwezi kubadilika na iko hivyo. And it's very true. Lakini tafsiri mbaya ya kuwa kichwa ndio imesababisha wanawake wengi wameanza feminism movement in a negative way. In a negative way, I mean. Feminism in itself is not bad, ila in a negative way. In the structure of marriage, Mungu anataka kuwa na kiongozi na kiongozi ni mwanaume. Na nitakuja kufundisha siku moja the structure of marriage. Anaposema wewe ni kichwa, kwani subiri kwanza, wewe kwa kawaida tu, kwa logic tu ya kawaida, wewe waga ukosee, waga ufanye maamuzi ambayo mwisho wa siku unagundua nilikosea. Sasa kama kila utakachosema sisi tutakuwa tunakufuata tu, hamna hata no. Tunachomaanisha ni kwamba mwanaume ndo kichwa, ndo kiongozi, na mwanamke ana submit kwenye leadership ya mwanaume fulani. It's okay na hatukatai. Lakini wewe unaondoka tu unakaa nje siku mbili, alafu unasema hamna mtu kuniuliza. Hamna kitu kama hicho. Huo sio wanaume. In fact that's the highest level of immaturity. Unafanya vitu vya kijinga, unatoka nje ya ndoa, hutaki mtu akuulize. Unasema unajua wanaume, mwanaume haulizwi. Mimi mwanaume haulizwi. Ndio maana mnapata shida. Ukioa mwanamke mwenye hela unashindwa kwa sababu nadhani headship ni control, ni manipulation. Kama nikiwa na mahela hawezi akaniza. Sasa tuko kwenye kizazi ambacho wanawake nao wanasoma, wanawake wana hela. Sasa ukikutana na mwanamke mwenye hela inakuwaje? Ambaye sio kama wewe, sio, hey, Jesus my God. Ndio maana you have to redefine the concept of headship of a man. I'm telling you that usipoelewa ukatumia concept ya headship ya traditional marriage afu kaileta kwenye kingdom marriage, umeumia. Mimi nataka kusema haya mambo ya baba aulizwi, baba yeye ndio simba wa kabila ya familia, the chief commander of the family army, haipaswi kuwa hivyo. Tumeelewana vizuri? Ehe. So pamoja na kwamba ni kweli mwanaume ni kichwa kama Waefeso 5:22 mpaka 23, lakini kuna namna, kuna lazima uelewe tafsiri sahihi ya nini maana ya kichwa. Sawa, naomba nisome hapa comment mbili tatu ambazo watu wanasema. Anasema kukosa upendo wa baba kumefanya wengine wanakosa ujasiri au kuwa na uoga kujieleza mbele za watu. That's very true. Wana inferiority complex ndani yao. Anasema hii kitu wanaume wanakwepa, wao hawataki kuwa chini ya Kristo, lakini wanataka wao wawe kichwa kwa wake na yes, mtu hataki kuwa chini, anasema mimi ni kichwa cha familia. Samani, kila kichwa kinaruhusiwa kuwa kichwa kama kiko chini ya kichwa. Kwa lugha nyepesi, kila kiongozi anaruhusiwa kuongoza kama yeye anaongozwa. Na sisi kwa mujibu wa ndoa, mwanaume anapaswa kuongozwa na Kristo, na mwanaume yote anayeongozwa na Kristo serious hawezi kuwa mwanaume wa ovyo.
Hawezi kuwa anampiga mke wake, hawezi kuwa mzinzi, hawezi kuwa anajiamria tu mambo, anaishi anavyotaka, hawezi kuwa hivyo. Kwa hiyo hujaokoka na unajifanya mimi kichwa, hiyo kichwa umeitoa wapi? Tumeelewana vizuri? So nataka nikuoneshe hayo mambo kidogo. Sasa naomba niongezeka kitu kingine kidogo. Naomba niongezeka kitu kingine kidogo. Nitarudi kuwafundisha namna sahihi ya kuwaza kwa habari ya ndoa ili uwe na ndoa nzuri. Lakini kabla sijaanza kufundisha namna sahihi ya kuwaza kuhusu ndoa, kuna kitu naomba niongee. Naomba nigusie gusie kidogo kwa haraka haraka baadhi ya misconceptions zingine kama kwa dakika 10 kuhusu ndoa. Nagusia gusia na zingine nitakuwa nazirudia ambazo nimesema. Then na blush afu kuna kitu ndaenda. Kuna watu wengine wanasema ndoa ni kitu, it's just an evil thing. Kuna watu wengine wanasema cohabitation is not bad. Yaani kwamba mnachukuana na mtu mnaanza kuishi kabla hamjaoana. Wapo watu wa namna hiyo. Wanasema cohabitation, unajua tunaishi. Kwani tuna wanavyuo wangapi ambao wameolewa kabla hawajaolewa? Kuna watu wanaishi kabisa ni kama wameoana, wazazi wao hawajui. Sasa haipaswi kuwa hivyo. Kuna kitu tunaita trial marriage. Wazungu bwana na mambo mengi. Cohabitation, ma trial marriage. Yaani tunajaribisha, tunaishi mimi na wewe huku tunafanya majaribio. Kama tutaona tunaendana ndo tutaoana. Tunaita trial marriage hiyo. Ile wazungu. Kai. Siku moja nitakuja kuwafundisha uchafu wa hawa watu. Wana ndoa kama za aina 5 hivi ambazo sio ndoa ila wao wanaziita ndoa. Kuna watu wengine wanasema ndoa ni adhabu kwa mwanaume. Marriage is the punishment to man. Kuna watu wengine wanasema ndoa ni utumwa kwa mwanamke. Wapo wanasema hivyo, yani kuolewa, nani anataka kuwa mtumwa? Yaani mimi niwe mtumwa, nani aolewe? Mshasikia watu wanasema hivyo? Mimi sitaki kuwa mtumwa wewe. Hey, Jesus my goodness. Kuna watu wanawaza ndoa ni kiwanda cha kutotolesha watoto. It's just for children making. Yaani anajua ndoa yani ni issue tu, haya mambo ya ndoa bwana ni issue kikubwa tu ni tupate tu watoto. Kuna watu wanaamini kwamba ni vibaya mwanaume kutoa siri zake kwa mke wake. Wanasahau the principle of nakedness principle, transparency. Mwanzo 2:24 mpaka 25. Wewe mwanaume unamwambiaje mke wako siri zako? Mwanaume hasa kama umwambie mke wako, mdogo amwambie nani? No wonder unaenda kumwambia mfanyakazi wako ofisini, binti, mwisho wa siku umeishia kuanguka kwenye zinaa. Kuna watu wanaamini wanawake wote ni watu wabaya. Women are evil. Yaani wanawake ni wabaya. Yaani wanawake ni wabaya. Wanawake ni wabaya. Wanawake ni wabaya. Wewe mwanaume unaamini wanawake ni wabaya. Wewe unaamini wanawake ni wabaya, alafu unaingia kwenye ndoa. Do you expect to have a good marriage? Umewahi kusikia mwanamke anakwambia wanaume wote ni mbwa, wanaume wote babao ni mmoja, wanaume wote ni wazinzi? Sasa kama unaamini hivyo, how can you have a good marriage? Hebu nielezee. Unawezaje kuwa na ndoa nzuri kwa mtazamo wa namna hiyo? Kuna watu ndio wanakwambia wanaume usiwaamini wanaume. Wanaume hawaaminiki. Sasa unasema wanaume hawaaminiki na unaingia kwenye ndoa. Huo ni mtazamo utatengeneza ndoa mbaya. Ukweli ni kwamba sio kwamba wanaume hawaaminiki, ni kwamba wewe una trauma na una vidonda vya moyo. Probably umewahi kukutana na Brother John akavunja limoyo wako. Probably ulishuhudia maybe baba yako au mwanaume anatesa mwanamke. Ile kwamba ulishuhudia hivyo bado haijustify kwamba no, wanaume ni wabaya. Ulipaswa ukae chini upone. Ndio maana mama Pastor Eva alifundisha heal before you deal. Yaani hakikisha unapona kwanza kabla ya kuanza kushughulika. Ndio maana wanawaambia tafadhali, kama ulitokea kwenye dysfunctional background, kama ulipitia maumivu sana kwenye issue ya mahusiano, kuna watu nakuta umeingia kwenye mahusiano haya, huyu ka break your heart, umeingia kwenye mahusiano huyu kakuzingua, huyu kafanya vitu hivi, yani kuna namna, yani kuna ukiangalia historical track record yako kwenye eneo la mahusiano, kuna heartbreaks nyingi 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 nyingi. Please, kabla haujaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine, hakikisha umepona maumivu, kwa sababu Miwani unayotumia kuingia na mtu kwenye mahusiano ni miwani ya maumivu, na mara nyingi miwani ya maumivu inakuletea watu watakao kuumiza. Ndio maana kama mmegundua, kwa mfano, wanawake ambao wamepitia familia ambazo wanaume ni wametesa mama zao, wameshuhudia maabuse ya kutosha au wamekuwa abused, wanavutaga wanaume wa aina hiyo, wanaume ambao watawaabuse, wanaume ambao watawatesa. Why? Kwa sababu they have not healed. Japo ndani yao wanasema ni mimi sitaolewa na mtu kama baba, afu ghafla anashangaa aliyekuja ni kama baba yake, ila at the beginning alikuja na moyo mzuri, alikuja anasema mimi sio kama wale, kumbe yeye ndo wale wale. Ndio maana please make sure you heal before you deal. Kabla hujafanya consideration ya kuingia kwenye taasisi ya ndoa, my brother, my sister, please make sure you have been healed by the Holy Spirit. Fata mchakato wa kupona. Fateni ya mambo nawaambia. Wakati mwingine ni gharama, utafute mavitabu, ujifunze, ufanye nini, lakini pay a price if kama unataka kuwa na ndoa nzuri. Kuna watu wana mtazamo wa kwamba ndoa ni kama kiatu. Kama haikufiti unaitoa na unaitupa. Watu wanaamini hivyo, sawa, hizi ndoa ni viatu tu hizi. Ukiona inakuzingua zingua, toa tupa. Yaani kwamba yeye kwake divorce ni kitu cha kawaida. That should not be so. Kwa sababu ukiwa na mtazamo wa namna hiyo, you cannot have a good marriage. Pia kuna wengine kwenye ndoa wanaamini hivi, ikitokea umeingia kwenye ndoa afu kuanza ndoa yako kama sio nzuri, basi umekosea kuoa au kuolewa. That is not true. Watu wengi niliwaambia, hasa waliookoka, kwenye ishu ya kupata mwenzi sahihi mzuri, wao wanapata watu wazuri. One of the greatest problem kwa watu wengi ambao wanamjua Mungu, wacha Mungu, wanadhani ile kwa sababu alijitunza, hakuwahi kulala na mwanaume kabla ya kuoa, kuolewa, hakuwahi kulala na mwanamke kabla ya kuoa, ile kwa sababu yeye anaomba sana na kufunga sana, ile kwa sababu anatoa sadaka sana, ile kwa sababu yeye ni mchungaji au ni mtumishi wa Mungu. Yote niliyosema ni mazuri na yanafaa, na I will commend them. Wanadhani kwa kuwa na hayo na mengine kama hayo, wanadhani watakuwa na ndoa nzuri just by being, kwa kuwa hivyo. That's not true. Unakuwa na ndoa nzuri kwa hayo kama msingi, lakini ndoa nzuri ni matokeo ya hekima ya Mungu kwa habari ya ndoa. Kama ambavyo hauwezi kuwa na hela eti kwa sababu tu wewe ni mcha Mungu sana. Hapana. Unaweza kuwa mcha Mungu lakini ukafa maskini. Kwa nini? Kwa sababu hujui sheria zinazotawala fedha. The same is marriage. Ile kwamba unampenda Mungu, ile kwamba wewe ni mchungaji unaombea watu wanaanguka wanapona, kama hujui taarifa sahihi kuhusu ndoa, ndoa yako itakuwa mbaya. So watu wengine wanajikuta wameingia kwenye ndoa, mbona kama mimi nitegemea tukioana, yani nimeolewa na mchungaji basi ndoa yangu itakuwa sherehe kila siku. Wewe, if you don't have wisdom, divine wisdom concerning marriage, utateseka. Kuna watu wengine wanaamini ili mwanamke anyoshe, anyoke, piga, akizingua piga. Kabisa. Kuna watu wanaamini mwanamke ni wa kupigwa. Nimewahi kuna makabila sitayataja, lakini wanasema yani mwanamke anasema mume wangu anipigi, yani mwanaume mimi anipendi, anipigi kabisa. Basi ni kweli, bila nimewahi sikia watu wanasema hivyo. Kwamba eti mwanamke analalamika, analalamikia nyumbani. Kwa nini? Anasema mume wangu anipendi. Kwa nini hakupendi? Anipigi kabisa. Sasa kuna wanaume ambao wanaamini mwanamke ni wa kupigwa, akizingua lamba makofi. Please, ukishakuwa na mtazamo wa namna hiyo, that's a long mentality. You'll have a bad marriage. And haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Eti kuna mwingine anasema mwanamke sura, tabia nitapiga. Ila vijana hiyo. Kuna mwingine akakwambia eti oh, mwanamke sura na shepu, tabia tutatumia ya kwangu. Mimi naambia tutakutana, hamna shida, twende tutaona. Itakuwa backfire. Tutatafuta makazi ya. Na nikiona hiyo post yako mtandaoni na screenshot na kurudishia blaza vipi?
Kuna watu wengine wanaamini ili mwanamke anyoke, akizingua nenda mpeleke kwa wazazi wake. Eti tabia inazungumzika. Ni rahisi kusema, akikukuta. Hey, ogopa kukutwa na bwana tabia mbaya kwenye ndoa, utajuta. Nakwambia mimi. Hey, wewe. Sawa. Sasa kuna misconception zingine, kuna nimekwambia hiyo nilikuwa naongelea eti mwanamke shape, tabia tutatumia za kwangu. Hiyo ni rahisi kuisema ukiwa hujaingia kwenye ndoa na tabia na mtu mwenye tabia mbaya. Waulize watu wote ambao wameingia na wanawake wenye tabia mbaya au mwanaume mwenye tabia mbaya, atakusimulia. Yaani mimi kikubwa awe na hela tu, akiwa na hela hata kama ni mlevi wa kutupwa, mimi niko naye, hata kama ananipiga ni bora kulia kwenye Lamborghini kuliko kucheka kwenye nani? Kwenye baskeli. Sikiliza wewe. Melinda Gates na Bill Gates wameachana. Melinda Gates na Bill Gates wameachana. Kwa sio wewe ashumu mtu tena sio wameachana, kuna mmoja alimwacha mwenzake, sitaki kutaja. Nenda kafuatilie na watuma hapa, kesho mtanipa hili jibu. Swali langu kwenu, mwende mkafanye research kwa miaka 10 nyuma, kuanzia huu mwaka 2026 labda mpaka 2015 mpaka leo. Kwenye hiyo miaka watu ambao wamewahi kuwa ni mabilionea top 10, nionyeshe ni wangapi ambao wana ndoa mpaka leo. Na ukijua ni nani ameachwa, uliza nani aliyemwacha mwenzake, ni mwanamke au mwanaume, na kwa nini waliachana. Mfanye hiyo study. Uzuri sio kazi, nenda tu ChatGPT watakupa majibu, kwa sababu ni taarifa za kidunia. Alafu ndo utakuja kugundua fedha sio kila kitu kwenye ndoa, japo fedha ni ya muhimu, ila sio kila kitu. You can have money and have a bad, terrible marriage. Sawa. Sasa hapa nilikuwa naonyesha kwamba kuna misconception kwenye eneo la ndoa ambazo zinatengeneza ufahamu ambao unazalisha ndoa mbaya. Sasa mtu anaweza akawa ana conception nzuri kuhusu ndoa na akaingia kabisa kwenye ndoa, ila still akawa na ndoa mbaya. Kwa nini? Kwa sababu sio tu taarifa sahihi kuhusu ndoa, unapaswa kuwa na taarifa sahihi kuhusu maeneo mengine ambayo yanahusiana na ndoa. Kwa mfano, kuna watu wana misconception kwa habari ya tendo la ndoa na zimesababisha vurugu nyingi kwenye ndoa. Na ningekuwa ninaongea na wanandoa, ningeongea expressly baadhi ya misconception ambazo zimesababisha hasa ndoa za waamini ziwe mbovu. Sasa kwa sababu naongea na singles wengi hapa, kwa kweli mniwie lazi. Mniwie lazi. Mfuate syllabus. Mfuate syllabus. Sitaki kabisa mgogoso. Fuateni syllabus. Kwa mfano kwa singles, kuna watu wanaamini kwamba tendo la ndoa linaruhusiwa mkiwa kwenye dating, si engagement, courtship, haipaswi kuwa hivyo. Kuna watu wanaambiwa kwamba, na hapa naongea kwa single, mambo ya wanandoa sitayaongea please. Nina hekima, siwezi kuongea mambo ya wanandoa. Wanandoa tutakutana huko. Tukikutana kuna uongo hadi mimi nilikuwa tuliambiwaga hizo, tuliambiwa hivi, mwanaume asiposhiriki tendo la ndoa mara nyingi anaanza kuumwa kichwa. Wanaume, kuna mabinti ama mliwahi taka kudanganya na wanaume, kijana anakuambia nasikia kichwa kinaniuma, yaani kichwa kinanivuruga na nimeambiwa dawa ni kulala na wewe. Kuna wengine waliambiwa use and disuse law. Yes. Kwani ni uongo? Kuna wengine waliambiwa, mabinti waliambiwa usipoanza kushiriki tendo la ndoa mapema utakuja kuteseka nyakati za kupata watoto. Ni kweli mliambiwa hivyo? Mliambiwa hivyo. Kuna wengine mliambiwa kwamba tendo la ndoa ni kwa ajili ya kupata watoto tu, No, nothing more than that. Hakuna zaidi ya hapo. Mengine yatoka kwa yule mwovu. Mengine tutaongea na wanandoa huko kwenye chemba. Unaona? Huyu mtumishi wa Mungu anasema alimwambia mtu anayemheshimu mgongo unaniuma. Akaambiwa tafuta mtu ulale naye. Ni kweli hayo mambo yapo. Lakini ni uongo wa shetani. Tangia lini dawa ya mgongo ikawa tendo la ndoa? Wanani alikudanganya? Lakini kwa dunia ndo tumeambiwa hivyo. Na kuna mabinti wameingia kwenye mtego, anasema nakupenda. Mimi naona kwa sababu nakupenda sana, sitaki uendelee kuumwa kichwa na mgongo. Hautaniacha. Niambie ukweli, hautaniacha. Hautaniacha. Sasa hivi uko wapi? Mmeshaachana. Kuna watu wengine waliambiwa, mabinti waliambiwa, unaingia kwenye kuolewa, hauna uzoefu wa tendo la ndoa, at least ulale na wanaume wanne ndio uingie kwenye ndoa ukiwa na uzoefu. Just get an imagination. Au ukitaka menstrual, mwingine anaambia ukitaka menstrual cramps zisikusumbue, wale wanawake wanaelewa. Wewe unalala na kuna watu wengine aliambiwa kabisa, yani wewe ukitaka uwe vizuri hakikisha umepata mwanaume umelala naye. Au mwingine anaambiwa pata mimba, pata ujauzito. Ni ushetani, yani chochote, hata kama madaktari wamesema chochote ambacho kinapingana neno la Mungu ni ushetani na ni pepo. Niwaambie sasa mimi. Kuna mwingine ana swali hapa ananiuliza hapa, nione kama swali kama ni maijibu. Thank you Holy Ghost. Thank you Holy Spirit. Ya wanandoa lini? Yangu 4 years napumulia mashine. Sasa Eva, wala usisubiri ya wanandoa. Wewe njoo, wewe nitafute inbox. Tuongee, tutafute muda tuongee, nikusaidie. Ehe. Anasemaje huyu? Anasema hivi. Ehe. Mimi niliambiwa kuwa binti huwezi kuwa sawa kiakili usipofanya. Tuliambiwa eti mabinti wanaanza kucheka cheka wenyewe. Hivi mnakumbuka hizi story? Ya jamani, shetani, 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 shetani anavuta bangi za Kichina. Shetani. Mwalimu, nimewahi ulizwa hili swali na mwenzangu. Je, kwenye courtship, kissing, hugging na kushikana mikono inaruhusiwa au kudate au wakiwa kwenye mahusiano ni sawa? Dorcas, hili swali nimewahi fundisha series kabisa, namna ya kuvuka salama kwenye uchumba, pure courtship. Hilo somo lipo kabisa, lakini hayo yote uliyosema hayaruhusiwi. Lakini nielezea vizuri, kwa hapa muda hatuna kuelezea, lakini nielezea vitu vizuri. Ehe, mtumishi wa Mungu Engineer Nixon Mgonja anasema kabisa tuliambiwa wanawake wasiposhiriki tendo la ndoa wanapata chekelea. Je, vijana nyie? Ehe, mtumishi wa Mungu Eshadai anasema ile sheki sheki. Wadada kuanguka. Ugonjwa wa kusheki sheki. Yes. Jamani, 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 jamani. Ila kumbe na nyesho zenu kama za kwetu. Ndio tulikuwa hivyo. Nakumbuka wakati fulani hivi nikiwa Mzumbe Boy. Nataja kwa sababu haina shida. Nikiwa Mzumbe Boy, kuna shule fulani ya girls walikuja kututembelea. Walipokuwa wametoka kule shuleni, waliambiwa mtaenda kulala kabisa kule, mtalala siku moja, yani mtatafutia mabweni mlale. Walipofika mwalimu akageuza kibao, ikifika saa 12 tunarudi shule. Ilikuwa ni vita. Walitu wanalia. Tukaambiwa, yani do you get what I'm saying? Sasa kuna vitu vinaongelewa. Ehe. Nimeona hapa, when a young girl is not having sex, she will be having menstrual pain. Sasa kuna vitu vingi. Point yangu ya msingi nataka nikuoneshe kwamba kuna misconception nyingi ambazo watu wanazo ambazo zinazalisha ndoa mbaya kwenye eneo la tendo la ndoa. Masingo wana misconception, lakini pia kuna watu wako kwenye ndoa pia wana misconception. Kuna mzazi hapa alimtafutia binti yake nani? Aya. Kuna misconception zingine, tuachane nayo mambo ya sex. Tendo la ndoa nikianza kuongea watu wewe inafanya hivi. Yaani nadhani siku moja je nifundishe singles understanding sex while you are single. Nitakuja kufundisha siku moja.
Wale wanandoa silabasi yenu imeshaisha, tutakutana tu huko. Sawa. Nataka nikuonyeshe misconception. Eneo lingine ni eneo la nini? Ni eneo la wakwe. Kuna watu wana mtazamo mbaya kuhusu wakwe. Yaani ndio maana inazalisha ndoa mbaya. Kwa mfano, kuna watu wanasema hivi, mimi sitaolewa na huyu kijana mpaka mamake amekufa. Sio na mimi mama wanasumbua, mimi kuolewa na huyu kijana mpaka mamake amekufa. Kuna watu wengine wanaamini wakwe wote ni watu wabaya waovu. Wengine wanaamini wakwe ni wachawi. Wakwe yani ni watu waovu. Kuna watu wengine mnaamini mtu ukiwa single kabla kuingia kwenye ndoa na mtu, jiandae mapambano na wakwe. Yaani wewe jiandae na mawifi wale. Wewe funga mkanda. Ni hatari. Kuna watu wengine wanaamini namna nzuri ya kushughulika na wakwe ni kuhakikisha waruhusu wasije kwenu, yaani piga marufuku wasije nyumbani kwenu. Yaani mkwe haruhusiwi kuja kwenu, fanya visingizio, yaani usiruhusu. Kwa kuna mtu ambaye amekaa anasema mimi nikiolewa mkwe akanyagi nyumbani kwetu. Mawifi hawakanyagi nyumbani kwetu. Tumeelewana vizuri? Kuna mtu anaingia na mtazamo anasema wanawake huwa wanaloga wanaume ili wasiwakumbuke mama zao nyumbani. Kuna watu wengine wanaamini kwamba mimi sitaruhusu mume wangu aende nyumbani kwao wasije wakamloga au wakamuua. Kuna watu wengine wanaamini kwamba wakwe ni watu ambao wanataka tu hela kwa watoto wao, ni magold diggers. Wengine wanaamini wakwe ni wachawi. Unaona, mwingine anasema ilikuwa mindset yake kabisa. Mwingine anaamini wako wote ni wachawi, yani hawa vibibi hivi hivi hivi. Tumeelewana vizuri? Vitu kama hivyo. Sasa viko vingi, viko vingi. Nikija kuwafundisha shule ya hekima ya kuishi na wakwe, nitakuja kuongea vitu vingine vingine. Kwa hiyo ndani kuonesha hapo kwamba mitazamo hii inaharibu ndoa. Kuna watu wana mitazamo mibaya kuhusu upendo. Mtu anakuambia love is blind. Love is blind, marriage will open your eyes. Kuna mtu anakuambia I am madly in love, yani nimechanganyikiwa kabisa, nini nampenda huyu jamaa mpaka nimechanganyikiwa. Hakuna upendo wa hivyo wewe. Kuna mtu mwingine anasema yani I'm in much love kwa kiwango ambacho sijitambui, yani mimi sijitambui, yani nampenda huyu jamaa mpaka sijitambui. Yani nampenda mpaka nimevurugwa. Yaani atakachotaka chote mimi niko tayari. Mimi siko tayari kuachana naye, ndio nataka kulala na mimi, mimi nampenda, siwezi kumwacha, niko tayari kufanya chochote. Akisema niuze nyumba nimpe hela nampa. Akisema nini na nini, ile kiwanja changu cha kule Gongo la Mboto niandike jina yake naandika. Akisema nimpe duka langu nampa. Yaani mimi mwanaume nampenda au mwanamke, yani ni kama yani nimerogwa, yani nimerogwa. Umerogwa wewe, una upendo, umerogwa. Umerogwa, hamnaga upendo hivyo. Hapa nakwambia akifa na mimi nakufa. Watu watapeli. Wewe uliwahi sema hivyo na mbona hujamba? Ukiniacha ninakufa. Ndio eti mwingine anaambia acha kazi, anaacha bila sababu msingi. Mwingine hapa alisema mimi ukiniacha I will die, na hujafa, na umeachwa na watu watatu na hujafa, leo unaendelea kingunge uko hivi ndangali. Naona. Naona. Yani me, the way I love you. If you leave me, I don't find the reason to continue living in this earth. Bila wewe mimi sina maisha. You are my oxygen. You are the breath that I breathe. I cannot live without you. You are my queen in my own empire. Ukijinyonga kwa sababu ya mapenzi, jambo la kwanza unaenda motoni. Yaani umekula cha mtema kuni kwenye mahusiano na utakula cha mtema kuni, utaenda kuchoma moto na subiani, makata, unaenda kuchomwa na wauaji, wafilaji, wasagaji, mashoga, utaenda kuchomwa nao. Alafu jambo la pili, kwenye msiba wako tunakula wali.
Jambo la tatu, kwenye msiba wako tunahubiri na huyo ambaye amesababisha ufe anaokoka na anaenda mbinguni. Acha wewe hayo mambo, acha hayo mambo. Ukiona mahusiano yanakuendesha mpaka una lose control, you are in a wrong relationship. Narudia tena, ukiona mahusiano huko kwenye mahusiano ambayo ni kama yanasababisha unakosa control kabisa, you are losing yourself, you are in a wrong relationship. Watu wengine wanasema love means sex and sex means love, yani kwamba upendo ni ngono na ngono ni upendo. Unajua tena na wakaka anasema if you love me please, mtu anakuuliza do you love me? Anaambia yes, I love you so much. If you love me, let us sleep together, let us have sex. Nani alikwambia upendo unapimwa na ngono? Nani alikwambia upendo kipimo chake ni tendo la ndoa? Nani alikwambia? Kama ngono ingekuwa ni kipimo cha upendo, basi makahaba wanautazama makahaba walivyo na upendo wa ajabu. Yaani maana makahaba hawana noma, yaani ni wewe raha yako tu. Kama ngono ni kipimo cha upendo, basi makahaba wana upendo kwa maana jinsi makahaba wana upendo uliopitiliza. Wana Huyo mtumishi alizingua, na huyo mtumishi hiyo story haijakamilika taremo. Mwingine anakuambia love is stupid. Kuna mwingine anaamini mkiwa na upendo tu, upendo unatosha. Kama kubwa mmependana, mtu anakuambia kubwa nyewe mmependana tu. Ushakutana na watu unaambia okay sorry, huyu mtu ameokoka? Hapana. Ana hofu ya Mungu? Hapana. Hana macho yote? Hapana. Sasa mwingine anaambia akikubwa tu mmependana. Kama mmependana, let me tell you something, love is not enough. Na nitakuja kuandika hicho kitabu. Love is not enough. Upendo hautoshi. Upendo hautoshi. Upendo hautoshi. Upendo hautoshi. Eti kuna mtumishi alianguka kisa binti alikuja geto akamwambia mimi siendi nyumbani ukinilazimisha najiua. Hiyo geto alikujaje kujaje? Wewe ni mtumishi gani unakubali mwanamke aje geto? Wewe sio mtumishi, labda kama mtumishi wa serikali za wanadamu. Mrembo mmoja akamuuliza kijana, sasa tutakaa hivi hivi hadi next year bila kujuana? Kijana alitimua mbio. Kwani tulivyofundishana kujuana tunajuana kwa kusini? Sio tunajuana kwa kuulizana maswali au? Au tuliambianaje hapo? Tuliambia namna nzuri ya kujuana na mtu ni kwa kuuliza maswali, sio sexy. Sex is prohibited outside the context of marriage. Tumeelewana vizuri? So please, yote ambayo nimeongea hayo, they are not right. You must have a good concept about marriage, a good concept about sex, a good concept about in-laws, and a good concept about love. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo unapaswa na mtazamo sahihi kuhusu, au nimetaja tu baadhi, yani yako mengi, lakini nitaka nikuoneshe tu ya kwamba watu wengi wanajikuta wameingia kwenye ndoa ambazo sio nzuri, au wanajikuta wanaingia kwenye mahali pagumu kwa sababu ya kuwa na mtazamo usio sahihi. Na ndio maana moja kati ya jambo unaweza ukajifanyia muujiza ni kuhakikisha unalipa gharama ya kujifunza. Niliwahi kuambia marriage counselors duniani tunakubaliana jambo moja ya kwamba at least mtu kabla hajaingia kwenye ndoa awe amesoma vitabu visivyopungua 15 vinavyohusu ndoa. Sijasema vya mahusiano, nimesema ndoa 15, at least 15 books concerning marriage, yaani maeneo mbalimbali ya ndoa. Lakini pia asome walau vitabu 5 kuhusu nini? Kuhusu malezi. At least vitabu 20. Sasa hiyo ni wa kuanzia. Lakini mtumishi wa Mungu Dr. Mike Murdock alisema hivi, eneo lolote ambalo unataka kufanikiwa, kwenye eneo lolote, uwe umesoma vitabu vinavyofanana na umri wako. Narudia tena, huyo ni Dr. Mike Murdock ambaye mimi siwezi kumpinga kwa sababu ni mtu ana matokeo, lakini pia is the man of wisdom, one of the embodiment of divine wisdom ni Mike Murdock duniani. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa kwenye uchumi, at least angalia una miaka mingapi? Una miaka 30, umetoa usoma vitabu vingapi vya uchumi?
Nasikia mimi sina hobi kusoma vitabu. Albert, hilo swali niulize kesho. Sawa, tumefika mwisho wa somo letu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Basi Bwana Yesu awabariki, ninawaombea katika jina la Yesu. Bwana Yesu awape ndoa nzuri. Bwana Yesu awape ndoa nzuri. Haya ni maombi yangu kutoka ndani ya moyo wangu. Yesu awape ndoa nzuri. Yoyote ambaye ndoa yake ina shida, ninamuombea divine intervention. Ambaye hayuko kwenye ndoa, Mungu ampe ndoa nzuri. Mtu ambaye yuko kwenye mahusiano yasiyofaa, ninaamuru hayo mahusiano yavunjike ghafla kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye yuko kwenye mahusiano yasiyofaa, ninayavunja kwa jina la Yesu. Na ninaamuru watu sahihi waje kwako. Mwanamke ambaye yuko tayari kuingia kwenye majira ya ndoa, ninaamuru mume sahihi aje kwa jina la Yesu. Mwanaume ambaye yuko tayari kuingia kwenye ndoa, ninaamuru macho yako yafunguliwe kumuona mtu sahihi kwa ajili ya hatima yako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu watunze. Bwana Yesu awabariki. Kesho tukutane saa 1:30 kwa ajili ya session. Nimekumbuka kuna kitu nataka ni introduce. Tutakuwa na session ya vitu vitatu siku ya Ijumaa. Jambo la kwanza, tutakuwa na session ya testimony, shuhuda. Tutakuwa na shuhuda walau za dakika 15. Unashuhudia nini umekipata baada ya kuanza kusikiliza haya mafundisho. Tumeelewana vizuri eh? Utashuhudia mtazamo gani umevunjika, vitu gani umevifuata na vitu kama hivyo. Lakini pia tutakuwa na session ya maombi ya dakika 15. Alafu tutakuwa na session ya maswali na majibu ya dakika 30. Na hatuna formula, naweza tukaanza maswali na majibu, yani hamna formula kwamba tutaanza na nini, chochote tutaanza nacho. Tumeelewana? Ila maswali yote ninaomba yaandikwe na unitumie inbox. Hao hiyo maswali ndio nitaanza nayo kuyajibu kabla ya maswali mengine. Bwana Yesu akubariki, Bwana Yesu akutunze. Shalom. Pia na session ya sadaka. Siku ya Ijumaa huwa tunatoa sadaka zetu kwa ajili ya ile eneo la ndoa. Na tunazitumia sadaka kwa mambo mengi. Kwa mfano sadaka ya juzi tulipata kama 30,000 plus. Na tulikuwa tunataka tununue ili bando, unaona tunaenda huku 100,000. Kwa hiyo ikabidi tuongezee. Kuna mtumishi wa Mungu Dani huyu ambaye ni cameraman wetu ametoa 30 kwa ajili ya kuongezea, na mimi nimeongezea. Kwa hiyo tukafanya vitu vizuri vya namna hiyo. Bwana Yesu akubariki, Bwana Yesu akutunze. Lakini pia sio hivyo tu, nyingine nakula mimi. Mtendakazi amestahili ujira wake, nakula mimi. Nakula kabisa. Yaani ukituma nakula. Na natamani niambie ni ya Kingdom Marriage ili nile ninapokula huku na bariki kwamba mtu Mungu mpe ndoa nzuri. Bwana Yesu awabariki, Bwana Yesu atunze. Amen.